Ni aje kama kawa, ni aje good. Ndio kila moja iko poa. Leo ni siku nyingine tena. Tunapiga story kama kawaida, story zetu za crypto. Lakini kwa story za leo kuna kitu kipya nataka ni kuintroduce, ni kutambulishe. Na iko kingine ni exchange ya BITGET. Mara nyingi nimekuwa nikiongelea Binance. Yes, mara nyingi nimekuwa nikiongelea Binance Exchange. Lakini unajua lazima kuwa na option ya pili vile vile watu wanataka wapate kwenye kutrade. Na vile vile Binance ni exchange kubwa na ina sheria nyingi sana kwenye kulist some coin, some crypto. Kwa hiyo kuna watu, kuna coin wao wanazitafuta, kuna crypto wanazitafuta, wanazikosa. Maana sasa nimekuja na hii BITGET. Mfano watu wa Pi, coin yao ipo BITGET. Yes, ipo listed BITGET. Kwa hiyo anaweza katafuta sehemu ambayo iko listed Binance haiwezi kuikuta. Sijui BYBIT haiwezi kuikuta. BITGET lakini ipo. Kwa hivyo sasa na option ya pili ambayo ni exchange ya BITGET. Yeah. Kana mimi tuanze mzigo wetu leo. Lengo si kushindana, lengo kushinda umaskini.
Okay, kama nilivyozungumza hapo mwanzo, leo tunaongelea kuhusu exchange na ningetamani kuongelea exchange mbili leo, Binance pamoja na BITGET, lakini nitaongelea zaidi kuhusu BITGET. Kama unavyoona hapo, mimi nina exchange nyingi. Hizi ndio exchange ambazo ninazo kwenye simu yangu natumia: Binance, BITGET, BYBIT, Gate.io, KuCoin na OKX. Lakini nitaongelea zaidi leo BITGET. Kwa nini BITGET? Yes, nitaongelea BITGET. Kwa nini BITGET? Okay, let's click tufungue exchange yetu. Yeah, hapa ndo BITGET. Unaingia, ni nzuri, napenda rangi zake, rangi yake imetulia, nyeusi na hii sio rangi gani? Watu wajuzi wa rangi wanajua, lakini mimi naweza nikasema blue, lakini najua sio blue. Sio ni rangi gani, nyinyi mnajua rangi vizuri, mnajua. Yeah, unaona. Haina tofauti sana pale mwanzoni na nini na exchange ya Binance. Zinafanana muonekano wake wa hapo. Na hii ni Pro kama kawaida. BYBIT Pro, unaona. Wale wazee wa Pi hapa imewekwa juu kabisa. Sasa hivi na dola 2.22. Nataka kuinunua, kuiuza, ipo hapa BITGET. Tuangalie dakika 15, lisali moja na trade zake hizo hapo. Unafanya vizuri. Huko kuna Solana, BTC, BGG, BGB, Doge. Sawa. Unaona? Pamoja na yote kuna kwenye BITGET kuna community, sema kushare. Hii hapa. Unaona? Ipo inafanana features kama Binance vile vile. Sorry. Hii ni exchange nzuri, muonekano wake mzuri, unaona imejipanga vile kama Binance Market hii hapa, trades hapa, kama vile Binance nilivyokuwa naonyesha juzi. Futures hii hapa, asset hii hapa. Yenyewe imekaa hapa vizuri, wana futures, wana withdraw, add fund nini hizo, unaona? Lakini sasa ngoja nieleze kwa nini BYBIT. Vile vile why it's not BYBIT, sorry. Kwa nini BITGET? BYBIT I mean, kwa nini BITGET vile vile? Kama unavyojua Binance ni Binance, ni Binance, ni Binance. Hakuna niweze kuifananisha Binance na kitu kingine. Binance ni Binance. Washakuwa namba moja, wapo juu, wapo juu. Lakini lazima kuna wengine ambao wanafuata, yani option ya pili, option tatu, option wengine ambao wanafuata. Mimi binafsi BITGET wamenivutia zaidi. Wamenivutia jinsi ambavyo ilivyo exchange yao, jinsi inavyofanya kazi imenivutia. Na nimependa kwa sababu wanaonekana miaka mingapi ijayo, itakuwa moja ya exchange kubwa pia sana. Ingawa kwa sababu bado ni exchange kubwa, lakini itakuwa kubwa sana kwa sababu wanafanya vizuri sokoni. Wana introduce kila siku features nyingi mpya, wana pair nyingi za kutrade, wana pair nyingi sana za kutrade.
Nyingi, coin nyingi ambazo hata nyingine Binance hazipo. Hiko ndo kitu tunachopendea. Futures, wala za futures hapa baba, leverage ndo nyumbani kwake. Coin kibao hadi Pi hapa ni trade future. Tunaona. Utaangalia leverage ngapi Pi? Unaona? Pi na leverage hadi ya 50x. Oya. Yaani hapa ni mnyama. Hiko ndio kitu ambacho nifanya napenda sana. Vile vile BITGET. Naona. Naona leverage hapa kwenye Pepe nafika hadi 75x. Yaani ni wewe tu kujitungua upige hela utajirika. Trade kali. Cheki muonekano tu. Coin unaona zilivyokuwa nyingi. Kuna coin nyingi nyingi nyingi. Sasa wale ambao mnasaka coin, machimbo ya coin ndo hapa BITGET. Sio, unanielewa? Ndo hapa machimbo ya coin nyingi. Hizi nyingi. Okay, hizo zilikuwa ni introduction, lakini ngoja sasa nikupe little vitu vilivyo ndani ya BITGET ambavyo uta enjoy. Sasa tupate sifa za BITGET. Sifa namba moja ya kwanza kubwa ni kuwa na namba kubwa ya coin, yani wamelist coin nyingi sana. Kuna pair nyingi sana za kutrade za coin nyingi sana, hata zile ambazo ni ndogo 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 ndogo. Ndio maana hata Pi tunaiona Pi ipo hapo tena juu kabisa. Kwa wana pair nyingi za kutrade coin, cha kwanza. Hiyo ni sifa namba moja. Hiyo nimekuonyesha hapa. Pair ni nyingi mno. Alafu nilichopenda kuna namna kuzitenganisha. Unaona hapa ni all zote. Unaweza kuwa na search hapa ukitaka za AI, ukitaka za meme, ukitaka za Solana ecosystem, sio za renewable, sio public chain, sio game wifi, sio LCD. Unaona zinatenganishwa. Yaani kwa maana yake mtu huwezi kupata shida kutafuta coin. Wewe unaangalia tu ni narrative gani unachagua hapa juu. Ukitaka all uone moja moja, unapita, unaangalia. Unaona? Kuna vitu vingi hapa. Kuna mambo ya hapa, kuna mambo ya offer mbalimbali nini yapo hapa. Kuna BITGET trading calendar hiyo. Kuna offer mbalimbali unaona. Infinity hizi hapa, lakini hapa hizi hapa watu infinity zao walizotoa maoni hayo. Kama vile tu ule Binance Square unavyoona nini, na huku na yenyewe ipo hii hapa. Maoni nini, unyama tu yani. Unaona? Unaona? Unatoa maoni vitu kama hivyo. Kama Binance Square. Sasa mimi huku bado sijaanza kuweka, unaona? Bado sijaanza kushare infinity zangu. Na nitaanza mimi vile vile. Data mbalimbali hizi hapa. Data hizi za BNG, BTC hizi hapa. Walo buy, walo sell, unaona? Wanakupa uwanda mpana wa kupata taarifa hapo kwenye market, ili swala la market. Haya, twende kitu kingine. Mimi najua ndugu zangu kuna wengi kutrade ni kazi. Kutrade imekuwa ngumu. Kutrade swala limekuwa nyeti. Kwa hiyo unatamani umpe mtu, si mtu akupe sijui nani, umpe mtu akutradie au umpe mtu sijui hela akupe signal. Na mara nyingi yamekuwa mambo tafrani, maana huwezi kupata mtu, yani kupata mtu ambaye ni yuko real ni wachache sana. Kwa hiyo wengi waishaga kutapeliwa. Kuna BITGET, kuna kitu inaitwa copy trading. Yeah, copy trading. You can copy trade. Na copy trade za watu una piga nani? Trade. Copy trade, yani mimi mfano nimetrade, unakuja kucopy mimi nilivyo trade, yani unafuata vile mimi nikitoka na nikitoka soko na umetoka, mimi nikiweka si hivyo. Yani unakuwa anavyo trade ndio anavyo trade wewe. Ndio hii hapa unaona copy trade. Ting, unaingiza copy trade. So unaona hapa kuna matrader mbalimbali, unaona kama huyu ana profit ya dola 13,000 kwa siku 30.
Watu ni macopy trader wale top top, unaona 87,000, 21. Hawa ni maguru nini hawa hapa. Unaona hapa naambiwa risk performer, sijui nini, rising talent hizi hapa. Unaangalia huko, unaangalia ukishampata trader wako, nataka copy trade zake. Kwa mfano huku una ni Krugel, unabonyeza kwa copy pa. Ukishaweza copy, unafuata hatua zinazofuata, unyama tu. Chap, una copy zako trade. Na kazi yako ni kulala, mtu anakutradia, mnakula faida. Akipata loss na umepata loss. Yeah. Copy trade hii hapa juu hapa unasoma copy trade. Ipo BITGET. Naona raha. Vitu vingi na ni nyingi. Kuna mambo ya rewards. Wale mnaopenda vitu vya bure, rewards hizi hapa. Kuokota. Kwa mfano sasa hivi wana kampeni ambayo mtu akijiunga sasa hivi anaweza kushinda. Yani claim hapa point zangu hapa. Claim. Yes. Ya tuachane nayo kwanza. Unaona mambo ya rewards. Piga zako maokoto. Hapa sasa hivi unaweza ukabeti unapata nani maokoto. Unaona hii daily check in ndio nilikuwa nimecheck mimi pale. Ukitaka kujua mimi nina promotion gani ni hapa. Coupon zangu zipo hapa. Unaona hapa coupon center. Sasa mimi sina coupon yoyote sasa hivi. Unaona? Nilikuwa na coupon ziko zinaonekana hapo. Promotion ambazo mimi ninazo hizi hapa. Kuna kupata BNG airdrop. Unaona mambo ya sijui nini, ukifanya hivyo unapata. Mimi sija participate hata kwenye moja yoyote, sija participate. Yes. Hapa rewards. Unaona? Okay, daily check in unapata zile point. Referral sijui nini hapa. Haya. Vote to win. Wale wazee wa betting, nyumba yenu hii hapa. Una beti hapa. Vote. Barcelona win or lose. Una vote. Una vote Barcelona win. Then una confirm. Sasa mimi sina ticket, lazima ninunue ticket kwa sababu free available ticket zimeshaisha. Kwa hiyo unabidi ununue, unanunua zako, unaweka. Unaweza ukajishindia, ngoja nionyeshe vitu ambavyo kujishindia. La Liga jezi, La Liga match set, unaona? USDT hizo 10, hizo unaona? Vitu ambavyo unaweza kujishindia. Free, yani mambo yapo BITGET. Sio unanielewa? Unaona? Challenge zipo nyingi. Zipo nyingi. Unaona? Mimi ambapo ni redeem. Yaani najaribu kuredeem na mimi za kwangu. Redeem. Ah, imeredeem. Nitavote baadaye. Unaona? Unaona? Wale wazee free free vitu vipo hapa BITGET. So, ani hapa nilitaka kuonyesha haya mambo ambayo yapo BITGET hivyo. Kwa ni nzuri, ni exchange nzuri kama utataka kujiunga, kama utataka kuijua vizuri kujiunga, naweza kukuunganisha, kukuelekeza jinsi ya kujiunga. Ni simple, verification yake haisumbui. Na kitu kingine ni ina pair nyingi na vitu vingi vya kufanya huko ndani, unaweza kuingiza maokoto. Ni wewe tu ambapo utachagua engo gani ufanye nini. Ni exchange nzuri sana hii BITGET. So nilikuwa nataka nionyesheni hilo kuhusu BITGET. Karibuni, karibu BITGET. Karibuni, mimi nipo hapa. So, nipo hapo CEO_CRYPTO BITGET. Wana vitu vingi, so product nyingi hizi. Niko tu sijaonyesha service walizokuwa nazo. Wewe angalia tu mwenyewe. Service ni nyingi. Ni nyingi. Hawa wanawakimbiza Binance, yani Binance wakae chonjo. Jamaa wanakuja kwa kasi ya ajabu. BITGET nadhani mmeona ilivyokuwa nzuri, hata rangi yake, logo yake hii hapa, unaona hii ya katikati ndio BITGET. Logo yake nzuri, imetulia, haina mambo mengi. Haya jamani, ni kama Binance fulani hivi yani. So nataka kuingia Binance kama kule BYBIT, si unacheki kama kule eh. Sema tu rangi ndio tofauti. Ni nzuri sana ile exchange kama Binance. Mimi na ndugu zangu ndio hivyo. Nataka tukuongelea kuhusu BITGET.
Nadhani mmeenjoy, mmeiona BITGET ni exchange nzuri, unaweza kuiweka kama option nyingine ya exchange zako. Kuna coins zinakuwa haziko listed Binance, utazikuta BITGET. Na mdogo mdogo tutaanza kujifunza na hizi exchange nyingine. Leo ni BITGET. Alright. Link itaikuta hapo kwenye post hii chini, utaona link ya kujiunga BITGET, utajiunga. Exchange nzuri sana, utajiunga zako. Kuna ofa ukijiunga, kuna dola 6,500. Kazi ni kwako. Why ofa hii? Usiseme hujaambiwa.
Nadhani umeenjoy sana. Umeenjoy kujua BITGET, umeiona hapo ilivyo. Ninachopendaga mimi vitu ni zile rangi zake. Ina rangi nzuri. Rangi zake fulani hivi. Wanaojua rangi, majina ya rangi tunaweza kunini? Kutumeshania, lakini mimi naona kama blue, lakini najua sio blue. Blue and black fulani hivi, unyama fulani hivi, ni imekaa unyama hivi. Kwa hiyo ndio nimeenjoy, nimeelewa kuhusu BITGET, na wanaotaka kujiunga BITGET, link hivyo hapo chini kwenye hii post. Jisajili, jiunge, enjoy. BITGET ni exchange nzuri, salama, ni kama Binance. Ndio maana Binance tunaye Ronaldo, BITGET tunaye Messi. Balozi wa BITGET ni Messi, balozi wa Binance ni Ronaldo. Ndio ujue kwamba nakupeleka sehemu salama, sehemu nzuri. Enjoy mwanangu, trade, enjoy. Kitu kingine usisahau ku like, ku share, ku comment anything about crypto. Lengo si kushindana, lengo kushinda umaskini.